Yake.
Msikilizaji,
Mungu ni Mungu mwenye wivu, basi chagua unayemtumikia.
chagua hivi leo,
Kama unatumikia uchawi, endelea kutumikia uchawi, lakini Mungu kakupa choice ya kuchagua hivi leo utakayemtumikia, maana Mungu hataki mchanganye yeye na miungu.
tumikia sana. Kweli kabisa.
Mungu anataka umwabudu yeye peke yake katika roho na kweli, kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi.
Amen.
Mungu wetu hana mkato mkato, hana njia mbili mbili, kwamba ukimwamini yeye, ukimzaa mtoto umfunge vifurushi furushi kiunoni, vikamba vyeusi shingoni, umfunge sijui mkononi.
Ah, aha, ah, ah.
Mungu hana njia mbili.
Njia mbili hizo
Hizo ni njia za shortcut ambazo Mungu hazitaki.
hazitaki,
Uchague hivi leo utakayemtumikia. Usije ukasema kwamba mimi namwabudu Mwenyezi Mungu, lakini bado umefungwa kwenye miungu.
bado umebeba ilizi kiunoni.
Bado natumainia mganga wa kienyeji akinipa dawa nitapona tatizo langu, mume wangu hatoniacha, ngoja nikamtengeneze mume wangu, ngoja nikamtengeneze mke wangu, nimwekee zindiko au limbwata ambalo hataweza kuniacha.
Yeah. Ay, ay, ay.
Chagua hivi leo. Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Chagua leo.
Mungu anaweza kumlinda mumeo, Mungu anaweza kumlinda mkeo, Mungu anaweza kuwalinda watoto wako bila kutumia ilizi, bila mazindiko, bila ibada yoyote ya sanamu.
Yes, kweli kabisa, ndio. Amen.
Mtumishi wa Mungu, naomba uendelee sura ya 16 mstari wa 16 pale pale 24, endelea mpaka 16
Ndio. Mstari wa 16 kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 16, Biblia inasema hao watu wakamjibu wakasema,
mpaka 18. Ndiyo mtumishi, ndiyo. Hao watu wakamjibu wakasema, sikiliza, watu wakamjibu wakasema, ehe, ndiyo, hasha,
hasha, wakamjibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana
tusimwache Bwana
ili kuitumikia miungu mingine.
ili kuitumikia miungu mingine. Naomba kwanza uishie hapo, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sikiliza, nakwambia watu wanavyojibu.
Ndio
Watu hao wanamjibu Yoshua baada ya kuambia chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Watu wale wakaona yupo Mungu aliyetuumba, kwa nini tutumikie miungu?
kweli.
Wakasema hasha, tusimwache Bwana, tutamfuata Bwana, tutamcha Bwana, ndiye Mungu wetu. Kama hivi leo sisi wenyewe au watu wanavyosema kwamba tunamcha Bwana, tunamcha Bwana. Ehe, anaendelea kusemaje hapo mtumishi?
Mstari wa 17, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha
Ndiyo. Kwa maana Bwana Mungu wetu, watu wanatoa sababu kwamba hatutaki kumwacha Bwana kwa sababu Bwana Mungu wetu ndiye aliyetupandisha.
sisi na baba zetu kutoka katika nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
18. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu.
Ndiyo. Amen. Amen.
Amen.
Watu waliendelea kumwambia Yoshua kwamba sisi tutamtumikia Bwana kwa maana amefanya miujiza mikubwa mbele ya macho yetu tukishuhudia. Walikuwa wanajua kwamba Mungu Mwenyezi amewafanyia ishara kubwa za ajabu, kama vile sisi tunavyojua kwamba Mungu Mwenyezi katikati ya maisha yetu anafanya ishara kubwa na za ajabu sana, ikiwemo kupumua tu mimi na wewe bado ni ishara kuu ya kwamba yeye ni muweza wa yote.
Ndio. Ishara kuu kabisa kabisa.
Kuna mwanadamu Kumpa mwanadamu mwenzake pumzi?
Hakuna.
Kuna mwanadamu anayeweza kulipa ili asife?
Hakuna.
Anaweza akalipa fedha, anaweza akalipa mtoa, akatoa mali ili asife, ili aongeze fidia ya miaka yake.
Hakuna. Hakuna.
Kama hakuna, ni Mungu tu, kwamba ni matendo makuu ambayo Mungu Mwenyezi anayafanya kwa mwanadamu,
Yes. Haleluya.
kwamba tunajua ishara za Mungu ni kuu katika maisha yetu, ndio maana tunatembea.
Ndio.
Leo watu wanajenga masanamu lakini yanashindwa kutembea, yamesimama tu, yanapelekwa huku na huku, alafu hao hao wanaanguka chini wanawasujudia. Kweli ni haki mbele za Mungu?
Sio haki
Bwana Mungu ni Mungu mwenye wivu, amesema usivisujudie.
kabisa kabisa.
Miujiza na ishara ambayo Mungu anaifanya katikati ya maisha yetu kwa watoto wetu siku zote ni kuu mno, ni kubwa mno. Ndio maana wale watu wakasema, asha, hatutamwacha Mungu wetu. Lakini Yoshua akawajibu, mnajua. Endelea mtumishi wa Mungu, mstari ule wa 19.
Mstari wa 19.
Ndiyo, mstari wa 19. Yoshua alikuwa anajua watu wanaweza wakaenda kinyume na Mungu wao.
Yes. Tunaendelea mstari wa 19, Biblia inasema Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Umeona, kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu,
Yeye ni Mungu mwenye wivu, hata samehe makosa yenu
hata samehe makosa yenu wala dhambi zenu.
wala dhambi zenu. Mstari wa 20, kama mkimwacha Bwana
Ndiyo, kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu mingine.
na kuitumikia miungu mingine.
Naomba uishi hapo mtumishi mara moja. Unaona Yoshua anavyowaambia, anawaambia ninyi hamwezi kumtumikia Bwana, maana Bwana ni Mungu mtakatifu, tena ni Mungu mwenye wivu, hata waacha ikiwa leo mnaendelea kuanga na kuloga. Nanyi mnasema kwamba na sisi ni watu wa Mwenyezi Mungu na tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Watu wengine wanasema kwamba hata mganga anamwamini Mwenyezi Mungu, huku analoga watu. Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu.
Kweli
Yoshua aliwaambia mapema kwamba hamtaweza kumcha Mungu, maana yeye ni Mungu mwenye wivu, hataki michangano.
Mungu hapendi michanganyo,
Huwezi kumchanganya Mungu na mganga, Mungu na mchawi, Mungu na sanamu,
haviwezekani.
Mungu na imani potofu, Beliari. Kuna mapatano gani kati ya nuru na giza, wema na uasi,
Hakuna, hakuna,
hekalu la Kristo na sanamu?
haiwezekani.
Basi kama haiwezekani, kama hakuna mapatano, acha mara moja kumtia Bwana Muumba wako wivu na ukamche yeye peke yake kama neno lake linavyosema.
Amen.
Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Najua sisi sio kwamba ni mara ya kwanza kuwaletea habari hizi, bali mmeshasikia sana, lakini bado mmeendelea kushikamana na miungu, bado mmeendelea kuabudu sanamu.
Ndio, ndio, kweli
Unaenda unasujudia sanamu ya Bikira Maria, unainuka, unainama, unaibusu,
kweli kabisa. Aha, aha,
unaivaa hapa rozari, unasema huyu ndo Yesu.
yes. Aha,
Bwana Mungu anasema
ndio,
chagueni vileo ni yeye au ni sanamu zenu.
chagueni.
Yeye ni Mungu mwenye wivu, Anawapatiliza hata wasamee maovu yenu.
Ndio,
Yaani eti unamwabudu yeye, unasujudu, alafu bado unaenda kusujudia na wafu. Unafanya ibada za wafu, alafu unasema kwamba namwabudu Mwenyezi Mungu. Mungu amekataza ibada za wafu, anasema Mungu ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa wafu.
Hapana. Yes. Sio Mungu waliokufa, waliokufa hawana kumbukumbu tena.
Amen.
Yes.
Hakuna mapatano kati ya nuru na giza. Kwa hiyo chagua hivi leo. Hakuna mawasiliano kati ya watu waliokufa na walio hai. Unaenda kufanya ibada za wafu vipi? Na unasema kwamba unamcha Mwenyezi Mungu? Chagua hivi leo.
Chagua.
Bwana amekupa uchaguzi, chagua hivi leo utakayemtumikia. Kama unaendelea kuabudu miungu, endelea, usimchanganye Mungu na sanamu.
Kweli.
Maana hivyo vyote kwa ujumla vinaitwa ni sanamu au ni ibada ya sanamu.
Amina.
Unamcha Mungu ukienda kwa mganga unafanya ibada ya sanamu. Unamcha Mungu ukitumia, Mungu amesema zaeni muongezeke mkajaze nchi. Ukitumia njia ya uzazi wa mpango kuzuia uzao ni ibada ya sanamu.
Haya sasa.
Unaenda kuangalia mpira muda wote, hata una muda na Mungu, ni ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu.
Umepewa nywele za asili, unaweka nywele bandia za Kichina, marasta na makadhalika, yote ni ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu.
Bwana anasema ondoeni miungu migeni, ondoeni miungu migeni iliyo kati yenu.
Ondoa, ondoa. Yes. Uwe halisia. Uwe.
Baki kama ulivyoumbwa, uwe halisi kama ulivyoumbwa, ili Mungu akikuangalia aone utukufu wake.
Yes.
Sio Mungu akikuangalia umejaza vitu vigeni katika mwili wako. Sio rangi aliyokupa Mungu umeshaiondoa, umeweka rangi ya Kichina.
Rangi ya kwako.
Mungu asingeshindwa kukupa hiyo rangi, ndio yeye aliyemuumba Mchina na Mzungu na Mwarabu na Muhindi, asingeshindwa kukupa nywele laini, lakini amekupa nywele za asili za Kiafrika, ulizike nazo, usimsute Muumba wako.
Kweli. Ndio. Yes.
Unapobadilisha uhalisia, imeandikwa si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu.
Yes.
Unapofanya hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Unapobadilisha uhalisia wako ni kumsuta muumba wako. Je, unapomsuta muumba wako wewe utakuwa katika hali gani?
Umekosea kusudi.
Utakuwa salama kweli?
Sio salama.
Kila machukizo ni dhambi.
Yes.
Kuvaa vinguo vya kubana, vinguo vya uchi, kuwatega wanaume ni dhambi.
Kabisa kabisa.
Kuwazinisha wanaume. Wewe unaweza ukasema aka mimi nimevaa kwa starehe zangu, lakini mwenzako akikuangalia amekutamani, umeshamzinisha wewe na yeye jehanamu, usipoacha na kutubu.
Amen.
Tubu mara moja. Yesu anakupenda sana na hataki uishie mahali pale pa mateso. Anasema ondoeni miungu migeni iliyo kati yenu.
Ondoa.
Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 35:2-5, sura ya 35:2 mpaka mstari wa 5, anasema akamwambia Bwana, akamwambia Yakobo, ondoka uende Luzu, uende Betheli, ukanifanyie huko madhabahu. Yakobo akaondoka akawaambia watu wa nyumbani kwake wote, basi tuondokeni twende Betheli, lakini ondoeni miungu migeni, mkaoge, mkajisafishe, mkafue nguo zenu. Ondoeni miungu migeni. Wale watu wakaondoa pete za masikioni ambayo ni earrings kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni pete za masikioni, yani hereni. Wakatoa vikuku, wakatoa vitu vyote ambavyo vilikuwa ni vya kigeni, miungu, vilikuwa kumbe ni miungu. Kwa hiyo kumbe mapambo yote ya uzuri ni miungu. Bwana anasema ondoeni miungu migeni iliyo kati yenu. Kwa hiyo usifikiri tu sanamu ni au mungu mgeni ni kwenda tu kutambika au kwa mganga au kufanya.
Uchawi, bali hata mapambo ya uzuri, vyombo vya uzuri ni miungu migeni.
Ni miungu migeni. Migeni.
Kwa hiyo unatakiwa uiondoe katika maisha yako.
Ondoa mama.
Viatu virefu vya mchuchumio, unatembea kama twiga, ondoa katika maisha yako, ni miungu migeni, ibada ya sanamu. Acha kuvaa katakei, acha kunyoa denge.
Aha.
Kwa wewe mwanaume, hata nyie wanaume pia mnazinisha wanawake.
Aha.
Wakati mwingine mnavaa vinguo vimewachora maumbile, kisuruale kimekuchora mpaka kinakubana na umbile lako la siri linaonekana. Hiyo ni zawadi ya mke wako, ifiche, hifadhi vizuri.
Sema, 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 sema. Nyundo inagonga hiyo.
Ficha kifua chako.
Aha.
Unajua wanawake wanasema kabisa kwamba mimi nampenda yule ana six packs.
Aha.
Sasa ukivaa vile ili uoneshe kabisa kifua chako kilivyo kizuri, kipana, unamweka mwenzako katika hali ya kukutamani, anazini na wewe kwa njia ya mawazo ama ya tamaa, tayari umeshamwangusha jehanamu.
Aha.
Siku ya siku utatoa hesabu,
Sema, sema. Tatoa hesabu mama.
itakuwa ni kilio na kusaga meno.
Amen.
Acha mara moja dhambi, acha mara moja machukizo yote, ibada ya sanamu. Yesu Kristo anakupenda, Yesu Kristo anarudi.
Amen.
Yu malangoni, anakuja sasa hivi.
Ndio.
Anakuja haraka, siku ya Bwana inafanya haraka.
Kama mwivi.
Basi mrudie Yesu. Anasema kama mwenye nyumba angalijua saa au siku ambayo mwivi anakuja, basi angalikesha, asingeacha nyumba yake kuvunjwa.
Kweli kabisa.
Ndio Yesu anatusisitiza na sisi vivyo hivyo, kesheni, maana hamjui siku wala saa ajapo mwana wa Adamu. Ni kufumba na kufumbua.
Anakuja Yesu.
Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo anakupenda. Wakazi wa mahali hapa tumewapa ukweli, damu yenu haipo katika mikono yetu.
Amen.
Mungu awasaidie muweze kuyaishi hayo mliyoyasikia. Haleluya!
Amen, amen, amen.
Mimi nimemaliza.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amen.